Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona, tunamwona nani? Tunamwona mwanamama mmoja hivi ambaye ni mchawi wa kijiji bwana. Na leo moja kwa moja ni kwamba alikuwa anakusanya kusanya zake hapa dawa za nini? Dawa za kienyeji. Alikuwa na nani? Alikuwa na huyu hapa mfanyakazi wake bwana. Sasa unaambiwa mwanamama anaogopeka sana hapa kijijini, unaambia ni mchawi hadi sio poa bwana. Ni kwamba kila mtu akimwona huyu mwanamama anatoka nduki. Wakati moja kwa moja kuna ndinga kali kama imeweza kufanya kama imeweza kupaki pale bwana. Wakati moja kwa moja kuna kijana kama ameshuka. Huyu kijana anaenda kwa jina la Ekena, na huyu kijana ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa mfalme bwana. Pekopo zake huko mjini. Leo hii alikuwa amewasili hapa kijijini bwana. Sasa uweza mimi alivyofika hapa kama mtekenya mwanamama. Mwanamama kashangaa. Huyu kijana vipi bwana? Akasema mtoto mzuri eh. Sasa wewe kijana vipi wewe? Wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji si ndio? Akamwambia hapana bwana, mimi ni mtoto wa mfalme ila nilikuwa na kazi zangu wapi? Nilikuwa na kazi zangu mjini bwana. Hata hivyo nimekuona hapa nimetokea kukupenda kinoma noma, mtoto una nyashi, una nini? Mtoto wewe ni mzuri kinoma noma, nimetokea kukupenda. Mwanamama kana shangaa. Unaambia mwanamama hajawahi ambiwa vitu vya namna hiyo bwana. Unaambia kila mtu mwenye kimuona mwanamama anatoka nduki kinoma noma. Kwa sababu gani? Huyu mwanamama unaambiwa ni mchawi hadi sio poa bwana. Lakini mshikaji alikuwa anamshobokea mwanamama. Mwanamama akasema nadhani wewe utakuwa umekosea njia bwana, wewe unijui vizuri mimi bwana. Akasema sikujui vizuri kivipi bwana? Mimi nimekuelewa wewe mtoto, mimi nataka tuweze kuongea bwana. Lakini mwanamama akaona aondoke zake. Mshikaji akaona hapana bwana, siwezi nikaiacha hii pisi. Akamwambia wa dereva, hebu sogeza gari bwana, hii pisi mimi siwezi nikaiacha. Sasa unaambia mshikaji, data kinoma noma na huyu mwanamama bwana. Sasa na moja kwa moja kwa mwanamama kama amefika ameingia zake kwake. Wakati moja kwa moja na mshikaji naye akamfanyaje? Akawa ameunga tena. Mwanamama akamwambia kijana, unataka nini wewe? Nini unachokitaka wewe? Lakini mshikaji akamwambia kama nilivyokuambia kwa mimi nimetokea kukupenda. Kiukweli mimi nimekupenda wewe mwanamama. Ni kuangalia vizuri ni mtoto fulani vinyepe nyepe yani mtoto unavutia, mtoto uko vizuri, mko super. Akamwambia hivi unaelewa unachokiongea wewe? Ndio maana nimekufuata paka hapa kukuambia kuwa mimi nakupenda. Na mimi sijali kitu chochote, sijui ni mganga, sijui ni nani, mimi sijali. Mimi ninachojua nimekupenda na nakutaka, ndio ninachokijali mimi hapa. Sasa niko mwanamama akaona hii kweli, huu kweli chizi, wewe utakuwa chizi. Akasema mimi sio chizi bwana. Cheki kishundu hicho huko nyuma afu mimi nikiacha hivi kiolela olela. Unafikiri mimi ni mzembe kama vijana hapa kijijini? Mimi sio mzembe hata kidogo bwana. Mimi ni mwepesi kama Pepsi. Nimekupenda na ninakutaka. Lakini mwanamama akasema wewe, naomba kwenda nyumbani kwenu. Akasema mimi siwezi nikaenda. Wewe mama, wewe mimi nakupenda wewe. Lakini ndio niko mwanamama kama mfanya kama ameweza kuondoka zake. Sasa naambia mshikaji, akasema da, lazima nikupate wewe mama. Yaani lazima nikupate wewe. Ngoja kwanza niende kawasili kwanza nyumbani, nitakurudia baadaye. Basi bwana, baada ya muda tunamuona hapa Ekena akiwa na nani? Akiwa na huyu ndugu yake. Huyu ndugu yake anaenda kwa jina la Henry bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba akawa anapiga zao story hapa na mshikaji akawa anamsimulia kuwa alivyokuwa ametoka zake mjini na kuja zake huko, kama amekutana na pisi moja hivi, sije ya kiganga kiganga, na kama ametokea kuipenda kinoma noma bwana. Sasa na hii pisi akawa anadai kuwa anaitaka, yani lazima aweze kuirudia baadaye ili aende akafanye, ili aende akaongee nayo bwana. Sasa mshikaji anashangaa, pisi gani hiyo ya kiganga kiganga? Sasa si pisi fulani hivi naiona imevaa mavazi meupe afu inatembea na kabinti fulani hivi. Sasa ile pisi nimeielewa. Akasema oh jamani jamani, Ekena Ekena Ekena, nini hicho unachokifanya wewe? Yule ni mchawi yule. Asa mchawi kivipi bwana? Mbona mimi sikuelewelewi? Yaani mimi pisi nimeielewa unasema ni mchawi. Akasema Ekena Ekena, kaka jamani, kaka jamani, unapotea jamani wewe. Sasa napotea kivipi bwana? Hebu acha mambo yako. Mimi ile pisi nimeielewa. Akasema ile pisi haiguswagi ile. Yaani unapoiona ile pale pisi ile haijai guswa na kila mtu anaikimbia ile pisi. Yaani yule ni kama Israeli, ukimuona yule ni toka nduki kinoma noma, yani usikae naye karibu. Maana ukikaa naye karibu yule anakuua, kukutoa uhai yule ni sekunde za kuhesabu yule. Naomba hata ukaa mbali bwana na mambo. Lakini mshika akasema wewe hebu acha masiala yenu. Ni mambo ya kimila haya. Ni mila potofu hizo. Sasa sio mila potofu, nakwambia kitu cha ukweli. Yule mwanamke sio yule. Wewe usione tu anaishi kule polini polini kule ukamchukulia poa poa. Yule mwanamke ni nyang'au, atakuua wewe. Haikutakiwa tu uweze kumsogelea. Kama umemwambia na maneno ya ajabu, Ekena Ekena na kuonya. Aseme bwana achana na mimi bwana, mimi yule pisi nimeielewa. Sasa ni kwamba Ekena alikuwa ni mbishi kinoma noma bwana. Alikuwa anaambiwa hapa na ndugu yake kwa aweze kukaa mbali na yule mwanamama. Yule mwanamama ni mwanamke mmoja mbaya sana hapa kijijini bwana, hafai hata kidogo. Lakini mshikaji alikuwa haelewi. Na uweze amini kwamba jioni ilipofika mshikaji ibidi moja kwa moja atimbe wapi? Atimbe kwa mwanamama bwana. Huyu mwanamama anaenda kwa jina la Medusa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa anaendelea kutupa zake swaga kwa mwanamama. Sasa unaambia mshikaji alikuwa na swaga hadi sio poa bwana. Kwa mwanamama mwenyewe akawa anajikuta analainika japo kwa ni mchawi, lakini akaona mbona kama hizi swaga zinaniingia. Na uweze amini kwamba mshikaji siku ya leo alikuwa amekuja na nini? Na kijizawadi chake aweze kumpatia mwanamama. Sasa uweze amini kwamba mwanamama akawa anacheka tu. Yaani amini kwamba hapa kijijini watu wanamuogopa vibaya mno, wanamuona yeye ni mchawi, yani yeye yupo yupo tu. Lakini kijana ni kwamba amekazia kinoma noma, anachotaka nini? Anachotaka aweze kumtafuna mwanamama bwana. Sasa na ameonya kabisa kuwa huyu mwanamama sio mwanamke mzuri hata kidogo, aweze kukaa naye mbali. Lakini mshikaji akomi hata kidogo bwana, kana anaonyesha umahiri wake wenye ametoka nao wapi, ametoka nao huko mjini. Mwanamama akamwambia kijana, naomba pate kukaa mbali na mimi. Hapa kijijini mimi hakuna mtu anayenichezea hata kidogo bwana, kaa mbali na mimi. Lakini mshikaji akasema mimi siwezi nikakaa mbali na wewe, ndio nimeshakupenda hivyo, niko tayari kwa kila jambo, kwa kila kitu niko tayari, mradi niweze kuwa na wewe. Mwanamama akashangaa, uko tayari kwa kila kitu? Ina maana uko tayari hadi kutoa maisha yako? Akamwambia ndio.
Mimi niko tayari ili mradi niwe na wewe. Akasema hey, wewe kijana unampata kuondoka. Unampata kuondoka, usiniletee mimi matatizo. Sasa unaambia mwanamama alitoka nduki kinoma noma yani. Maana ndio hivyo, ni kwamba mshikaji anampa maneno fulani hivi adimu ambayo hata mwanamama mwenyewe hajawahi ambiwaga toka amezaliwa. Unaambia mshikaji ni mtaalamu wa sound hadi sio poa bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akamfanya kama ameondoka zake. Huyu mfanyakazi wa mwanamama kana shangaa, hivi kijana huyu atakuwa ni chizi nini huyu? Watu wanamuogopa mwanamama, yeye anadai anampenda kivipi kivipi? Afu eti amemletea na zawadi. Zawadi gani aliyemletea? Huyu ni chizi huyu. Tunamuona mshikaji kama amekuja zake huku. Na uweze amini kwamba mshikaji alikuwa na mawazo kinoma noma bwana. Sasa wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja ndugu yake bwana. Kana vipi ndugu yangu, mbona naona kama una mawazo mawazo? Akasema ni yule mwanamke ananichanganya kinoma noma. Yani mimi nimemuelewa kinoma noma yule mama, namtaka kabisa, nataka nimtafune, nimjunje. Na uweze amini kwamba huyu mshikaji Ekena hapo alipo ana mpenzi wake bwana, na sio muda inabidi aweze kufanya, inabidi aweze kufunga ndoa bwana. Lakini uweze amini kwamba mshikaji anapenda wanawake kinoma noma, ni kwamba hivi vitu anavielewa hadi sio poa bwana. Ajali hata kujali kuwa hapo alipo ana mpenzi wake. Na hapa moja kwa moja ni kwamba huyo ndugu yake akawa anaendelea kumshauri kuwa aweze kukaa mbali na nani, aweze kukaa mbali na yule mwanamke. Kama ana ukwasu basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuwa anadai kuwa aweze kumchukua na akampeleke wapi, akampeleke kwa wanawake ambao wanajiuza, aende akatoe nini, aende akatoe ukwasu. Mshikaji akasema hapana bwana, mimi sina ukwasu wowote, labda tu niende huko nikapate nini, nikapate pombe nini, nikale bata, lakini yule mwanamke nompate kuachana naye. Sasa mimi nimempenda yule mwanamke, yule mwanamke lazima nimtafune. Nyesi mnamuogopa. Sasa mimi nataka niwaoneshe kuwa mimi ni noma bwana, mtu wa mjini wa mjini, wa kijijini wa kijijini. Sasa nataka niwaoneshe ukambembe siku ya leo, naenda kumtafuna yule mwanamama na anifanyi kitu chochote. Ah, he. Unaambia mshikaji ni njunje kinoma noma, yani mshikaji ni njunje hadi sio poa bwana. Kwa kana jimwamba fai hapa kwa mwamba kwa yeye ni mtoto wa mjini bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kama ameinuka kwenda wapi? Kwenda huko pabu bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba pichi natuleta wapi? Natuleta huko pabu. Ni kwamba mshikaji letwa moja kwa moja pabu za huko kijijini na kana endelea kuenjoy pale, wanakula bata na hivi vitu ndio vitu vyake. Mshikaji akana angalia pale pisi. Uweze amini kwamba huku kulikuwa kuna mshikaji fulani hivi muuni muuni alikuwa na pisi yake hapa na wanaenjoy kinoma noma. Na huyu mshikaji Ekena akawa ametokea kuielewa ile pisi ya nani? Pisi ya muuni. Akasema nimemuelewa yule pale mtoto yule, mbona anaonekana anafiga sana. Ah, yule mtoto nimemuelewa bwana, lazima ningoke naye. Ase wakati mmoja kwa moja ni kwamba ile pisi kama imeinuka pale na ikaa inaondoka zake bwana. Si mshikaji akaivuta mkono akasema wewe njoo hapa kudadeki zako wewe. Mtoto nyepe nyepe, mtoto kishundu. Pisi haijui akana ibambia bambia pale akaigeuza bwana, sasa akaicholesha saba. Uweze amini kwamba mshikaji akana anafanya vitu vya ajabu pale. Mwamba kainuka pale akasema kudadeki zako wewe. Unaigusa pisi yangu. Alimpa mbata moja mshikaji kule. Jamani, jamani ananiwa naniwa nani? Ase uweze amini kwamba mshikaji alitoka nduki kinoma noma, yani kwamba huyu mwamba alikuwa na vikundi vyake. Walimtoa berenge mshikaji. Huyo jamani mnaniwa mnaniwa. Simama kudadeki zako unacheza na mke wa bosi. Alikula kichapo mshikaji, alitembezewa kichapo hadi sio poa bwana. Wakati anamtembezea pale mshikaji kichapo, uweze amini kwamba hali sio ya kawaida ikawa imeweza kutokea pale. Kama ametokea mwanamama, jamani, jamani mchawi, mchawi huyo, tusepe tusepe. Walitoka unyoya hapa. Walivyomuona mwanamama, sasa unaambia mwanamama anaogopeka kinoma noma, yani ni mshikaji tu peke yake ndio mwenye uwezo wa kufanya kuweza kumchezea mwanamama na mwanamama akamwacha bwana. Kutokana na nini? Kutokana na mshikaji amuelewi vizuri mwanamama bwana. Yesu amekulia zake huko mjini, kwa haelewi chochote kinachoendelea huko kijijini bwana. Mwanamama pale moja kwa moja kama amempatia mshikaji mkono na kama amemuinua. Na hapo mshikaji alikuwa amelewa hadi sio poa bwana. Sasa mwanamama akamwambia hebu tuondoke sasa. Siwezi amini kwamba kama amepotea pale shwa. He! Na moja kwa moja akawa ametimba wapi? Akawa ametimba huko kwenye geto la mwanamama bwana, maskani kwake. Mwanamama kama amemleta mshikaji wapi? Kama amemleta pale kitandani, maana ndio hivyo nilikuwa mshikaji alikuwa amelewa hadi sio poa bwana. Lakini mshikaji huwezi amini kwamba kama unavyojua pombe sio chai bwana. Kama amemvuta mwanamama akamsogeza hapa kitandani. Akamwambia unajua wewe mtoto mimi nakupenda kinoma noma, mtoto nyepe nyepe, mtoto mbichi kabisa wewe, mtoto chuchi saa sita. Mimi nimekuelewa kinoma noma bwana. Nataka niishi na wewe maisha yangu yote. Mwanamama akasema lakini mimi haiwezekani kuwa na mimi wewe kijana. Akamwambia wewe tulia bwana, haiwezekani kivipi? Mimi nimekuelewa wewe mtoto bwana. Na leo nataka nikupatie vitu fulani hivi ambao hujaipatiwa hata siku moja bwana. Uweze amini kwamba Bishangazi akajikuta ameganda tu, yani haelewi, yani na mshikaji moja kwa moja akamlaza pale kitandani. Bishangazi yuko tuli tuli ase, na moja kwa moja ni kwamba mshikaji akaanza kupata vitu vyake kwa Bishangazi bwana. Mdogo mdogo mshikaji akaanza kupata juisi ya miwa, na uweze amini kwamba mshikaji alimtafuna Bishangazi. Alimjunja Bishangazi bwana. Huku upande wa pili tunamuona mshikaji, uweze amini kwamba yuko na walinzi anamtafuta mwamba. Mwamba yuko wapi yani? Ase wasijue kwa mwamba. Moja kwa moja yuko kwa nani? Yuko kule kwa Bishangazi mchawi bwana, na yupo kumtafuna nini? Yupo kumtafuna kitumbuu. Naambia walimtafuta lakini hawakufanikiwa. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada. Huyu bidada anaenda kwa jina la Anita bwana. Na huyu bidada ndio mchumba nani? Ndio mchumba yule mshikaji. Akana anapigia mshikaji simu, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji simu zake alikuwa apokei. Ase ni kwa bidada alikuwa anajisikia vibaya kinoma noma. Na huyu bidada anampenda sana mshikaji, ni vile tu mshikaji mzinguzi kinoma noma. Basi bwana, uweze amini kwamba kwenye ufalme kukaa kumechafuka kinoma noma. Kwa sababu gani? Prince haonekani, na mwanamume kana amuru hapa aweze kumtafuta Prince kwa hali na mali. Mwanamume akamwambia hivi Fanyeni haraka haraka, nendeni mkamtafute Prince mlete hapa. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mwanamama mchawi bwana. Sema mshikaji kama ameshtuka. Jamani, vipi? Nimefuata nini hapa? Usijali bwana, umeamka eh? Vipi? Umelalaje? Mbona mimi sijielewa? Akasema mimi nilikuwa nimekusaidia siku ya jana bwana, umeshanisahau tayari. Na ulininjunja. Akasema nini? Nilikunjunja kivipi? Akajichungulia akasema maana mkunjunja. Akasema ndio tulinjunjana. Jamani, ulinipa vitu fulani hivi vitamu kweli kweli, yani sijaipataga ladha kama zile. Akasema nini? We, hebu tulia. Unasemaje? Nimekupa utamu, ina maana mimi nimekunjunja, si ndio? Nimekutafuna bishangazi. Akasema umenitafuna. Kwani vipi? Mbona unashtuka shtuka? Akasema mimi jamani na mke wangu ilikuwa tu ni pombe ile jamani, na mke wangu mimi. Akasema bishangazi, una mke wako? Una mke wako kivipi bwana? Wewe ndio unasema unanipenda mimi na uko tayari kwa kila kitu. Wewe usijali bwana, tumeshanjunjana na wewe saizi ni wa kwangu. Kivipi bwana, mimi ni wa kwako bwana, mimi naenda nyumbani. Sasa unaenda nyumbani kivipi? Wewe utaishi hapa na mimi. Anasema haiwezekani bwana, mimi naenda zangu nyumbani. Mimi nishakwambia nina mke wangu na mpenzi wangu mimi, tena nampenda kinoma noma bwana. Mimi sikutarajia kama nitakuja nilale na wewe hivi. Anasema hukutarajia ndio hivyo umelala na mimi. Alafu unasemeje tena? Anasema jamani, ni bahati mbaya hii bwana. Yaani mimi siwezi nikaa na wewe. Nitakuja na wewe tena mganga, mimi ni mtoto wa kifalme jamani. Mtu mwenyewe mchawi wewe. Hey, mwanamke anacheka sasa. Yani baada ya kunitafuna kitumbua changu unaniita mimi mchawi. Hey, yani wewe kijana umeatimba bwana. Sasa uwezi amini kwamba mshikaji alivaa nguo wangu akawa ametoka nje. Walinzi wakamwambia madam, tumetumwa na mfalme tuje tumchukue. Tena haraka iwezekanavyo, anahitajika kule kwenye jumba la kifalme. Aisa akasema msiwe na wasiwasi bwana, hebu twendeni, twendeni, twendeni haraka. Lakini mwanamke akamwambia wewe ulichokifanya wewe. Ulichokifanya wewe kijana wewe, lazima ukilipe. He, mshikaji akawa anashangaa, lazima nikilipe kivipi? Mbona sielewelewi? Unataka nitoe nyeti nini? Akawa amecheki pale nyeti yake. Lakini ndivyo ni kwamba nyeti ilikuwa iko sawa bwana. Sasa ni kwamba mshikaji akawa anaondoka zake, lakini mwanamama alimwambia mshikaji hichi alichokifanya lazima kilipe. Yeye ni wa hapa tu. Tunakuja upande wa pili kwa ufalmeni, tunaona familia imekusanyika bwana. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba mshikaji. Sasa moja kwa moja ni kwa bidada hapa Anita, ilibidi moja kwa moja aende kumuuliza mshikaji alikuwa wapi. Mshikaji akasema ndio hivyo tu, nilikuwa nimepata matatizo bwana, ila niko fresh kabisa, niko sawa. Hata simu baby. Akasema nisahau simu jamani, mpenzi wangu, usio na wasiwasi. Mali kasikika sauti, alikuwepo kwangu huyo. Ehe, akawa ametimba bishangazi. Akamwambia ndio alikuwepo kwangu huyo. He, kila mtu akawa anashangaa, alikuwepo kwako kivipi? Mzee akasema jamani, Medusa mwenyewe umekuja kunitembelea siku ya leo. Karibu sana kwenye ufalme wangu. Na huyu hapo ni kijana wangu anaitwa Ekena bwana. Nimefurahi sana kusikia kuwa wewe ulimsaidia kijana wangu. Bishangazi akamwambia sio hicho kilichonileta mfalme. Mfalme akana shangaa, sio hicho kilichokuleta kivipi? Asema huyo kijana wenu ni mali yangu, ni mali ya mizimu huyo. Na mimi na yeye ni kitu kimoja saizi. Mfalme akashangaa, nini kinachoendelea? Mbona sielewelewi? Akasema ndiyo mfalme, huyo kijana wako huyo amelala na mimi huyo. Hey, na mizimu imemchagua huyo kuwa kwangu peke yangu. Hey, kila mtu akawa anashangaa. Hey, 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 Ekena. Hey, asema ndiyo huyu kijana ni wa kwangu peke yangu. Nini mnachokiongea Ekena? Nini hichi? Ekena mwanangu, nini hichi kinachoongelewa jamani? Maana wewe umelala na huyu mchawi. Ekena akasema jamani, naombeni nipate kunisamee jamani, zilikuwa si ni pombe. Akasema sio pombe. Pombe wapi kijana? Wewe ni mali yangu wewe. Tayari umeshachaguliwa na mizimu. Kilala tu na mwanamke mwingine yoyote basi hapo alipo atapoteza maisha. Inabidi aweze kunifuata niweze kukaa naye kule, maana hii sehemu haimhusu hata kidogo bwana. Tayari huyu ni mali ya mizimu, ni mali ya mizimu huyu alishaitoa nafsi yake mizimu, na mimi ndiye naye mmiliki huyu, saizi ni wa kwangu tu, na mimi naondoka zangu, ila nitarudi tena kuja kumfuata hapa. Aisee, na baada hapo moja kwa moja ni kwamba kama ameondoka mwanamama, mzee alikasirika. Nini hichi? Bidada ndiye alichoka kabisa na alidondoka hadi chini. Mimi hichi kinachoendelea? Akamwambia Ekena, nini hichi kinachoendelea? Mungu numpate kumsaidia mtoto wangu. Mtoto wangu ameyakanyaga leo. Mwanangu, nini hichi kinachoendelea Ekene? Shida nini jamani? Wewe una mpenzi wako? Nini ulichofuata? Mpenzi wako akupi kitumbua? Mpenzi wako akupi kitumbua huyu? Lakini ndio hivyo ndika imeshatokea bwana ese. Basi bwana, baada ya muda tunamuona Ekena, ilibidi moja kwa moja aje kwa nani? Aje kwa bidada Anita bwana, muombe msamaha bwana ese. Maana ndio hivyo ni kwamba ametreza, ameweza kufanya mapenzi na nani? Na yule bishangazi mchawi yule. Kwa moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuwa anaomba msamaha bidada aweze kumsamehe bwana ese. Bidada anampenda kinoma noma mshikaji, ilibidi afanyeje? Aweze kumsamehe bwana ese. Mshikaji akawa anamsogelea sogelea pale bidada ili aweze kufanya, ili aweze kupata vitu vyake bwana. Na hapo alipokumbuka kuwa ameonywa kuwa asiweze kufanya kitu chochote na mwanamke, kwamba akifanya hivyo ataweza kupoteza maisha. Mshikaji ni kwamba kuweza kusikia, kama anataka afanye aende kumkisi pale bidada, uweze amini kwamba ukawa umefunguliwa mlango. Hey, nyie mnafanya nini tena hapa? Kama ametima nani? Ametima mwanamama. Akamwambia Ekena, nini unachokifanya tena hichi hapa? Ina maana unataka kupoteza maisha, si ndio? Simlisikia pale mchawi yule alichokiongea? Na yule mchawi huwa habahatishi yule. Atakuua mwanangu. Hivi kwani usikiwe mtoto? Umefanya ujinga wako tena bado unataka kuendelea kufanya ujinga, si ndio? Unataka kupoteza maisha yako tukukose sisi wazazi wako kabisa yani. Ndio unachotaka, hiyo ndio furaha yako wewe. Na Anita kweli jamani, Ekene unataka kumponza Anita si ndio? Asa mama, lakini zile ni mila potofu. Mila potofu kivipi? Mila potofu kwako huko kudadeki zako. Umetoka zako huko mjini uelewi chochote kinachoendelea hapa kijijini. Na ndio maana umefanya ujinga ujinga wako bwana. Yule mwanamama atakuua. Asa mama, lakini nini, sitaki mimi vya kusikia kudadeki zako wewe. Acha ujinga huo. Hebu kusanya kilio chako nenda zako huko kwa mwanamama. Sisi hatutaki matatizo. Hatutaki matatizo, hatutaki uendelee kuwasababishia watu wengine matatizo. Ujinga wako ulioufanya huo kutokea puani bwana. Mpuzi kabisa wewe. Hebu twende na wewe na usije ukaleta matatizo mengine hapa. Sasa uweze amini kwa mshikaji akana mbembeleza mamake, lakini mamake nenda huko kwa huyo mchawi wako kudadeki zako wewe. Usinaitia jeuli sana wewe. Na uweze amini tunaona kitime fulani hivi cha usiku tunamuona bishangazi hapa kama amekuja. Sasa nimekuja kumchukua mwali wangu. Nimekuja kumchukua mwali wangu, nataka atoke. Ekene, toka hapa nje na kusubiria. Iseni kwamba familia imeweza kutoka hapa. Iji angalie hii shida ni nini tena. Na uweze amini kwamba mwana mama akaa amerudi kufanya kuja kumchukua nani, kumchukua Ekene bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba aliahidi kuwa sio muda mrefu atakuja kumchukua nani, atakuja kumchukua Ekene. Mfalme akawa amemsalimia hapa mwanadada. Mwanadada sasa sihitaji salamu mimi, namtaka Ekene hapa. Sasa uweze amini kwamba mwana mama alionjeshwa mapenzi bwana. Ameona we ana ukwaso hapo alipo. Afu ndio hivyo bwana, Ekene anazingua kuja. Bidada Anita akamwambia hapana bwana, Ekene ni wa kwangu sio wa kwako. Mzee akamzuia akamwambia yani hebu tulia bwana. Wewe binti najua unijui vizuri wewe. Naweza nikakubadilisha kuku sasa hivi wewe. Na mwisho wa siku nikuchemshe supu mimi wewe. Huyo Ekene ni wa kwangu. Mwanamke akasema hey. Akasema ndio hivyo bwana, namhitaji Ekene. Akasema haiwezekani. Ni kitu hakiwezekani, Ekene ni wa kwangu tu sio wa kwako. Haiwezekani. Ekene akamzuia akasema nimekwambia hivi Ekene ni wa kwangu mimi, na ukiendelea kubishabisha hivyo na kubadilisha kuku sasa hivi. Hivi Ekene nakuhitaji upate kunifuata sasa hivi hapa na kusubiri. Aisee, baada hapo ni kwa mwanamama kama ametoka zake nduki. Hey, mfalme akana anashangaa jamani, nini hichi jamani Ekene? Nini hichi ulichokileta Ekene? Unaona sababisha matatizo hapa sasa Ekene. Haya sasa nakutaka huyo mwanamama, nenda naye huko bwana, usije ukaleta matatizo hapa ufalmeni bwana. Nenda zako kwa huyo mwanamama, wewe si ndio uliyotaka. Sisi hatuna cha kukusaidia hapa kwa sababu unayataka mwenyewe. Basi bwana, uweze amini kwamba mshikaji ilibidi afanye, ilibidi aondoke zake bwana, aende kwa yule mwanamama. Sasa ni kwa bidada Anita alikuwa analia kinoma noma kwa sababu gani? Anampenda mshikaji, lakini ndio hivyo ni kwa mshikaji inabidi aweze kuondoka bwana. Maana ndio hivyo ni kwa mshikaji akiendelea kukaa hapa ni kwamba ufalme huu utaweza kupata shida bwana. Kwa sababu gani? Wewe mwanamama ni mchawi, unaambiwa hadi sio poa bwana. Swala la kunyonya damu watu kwake ni swala la kawaida. Sasa ni kwa bidada aliondoka kwa huzuni kinoma noma. Yaani hakuamini kuwa mshikaji ndiye anaondoka hivyo anamwacha. Sasa ni kwa mwanamama ndiye alikuwa anazidi kuwa na huzuni, haelewi atafanya nini ili aweze kumsaidia mtoto wake. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada huku bishangazi mchawi mwenyewe akanaendelea na ndagu zake hapa kama kawaida bwana. Sasa wakati moja kwa moja kinyonge kama ametimba nani? Ametimba Ekene bwana. Sasa uweze amini kwa mshikaji hana cha kufanya sasa, atafanya nini? Ndio hivyo ni kwamba ameshachaguliwa na mzimu bwana kuwa aweze kufanya aweze kubaki na mwanamama. Basi moja kwa moja kwa mwanamama akanasema wakurungu, tayari mwali wetu amekuja. Mshikaji anashangaa jamani, nimekuwa mwali tena. Jamani kweli ni kazi. Basi moja kwa moja kwa bidada akana mwagia mwagia pale vimadawa. Mshikaji akana sali pale, Mungu nisaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie wakati umefanya mwenyewe upuzi kudadeki zako wewe. Basi bwana tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona mfalme hapa moja kwa moja maita nini? Maita wazee wa baraza ili at least waje washauriane watafanyeje fanyeje ili waweze kufanya waweze kumsaidia Prince bwana. Lakini ndio ni kwamba wazee wa baraza wenyewe walisema sisi hatuna cha kufanya bwana. Si unamjua tena kwa yule ndio mchawi hapa kijijini. Hakuna mtu yeyote mwenye anamuweza. Kwa hiyo kama ndio hivyo ni kwamba mtoto wako amejichanganya, hiyo imekula kwake bwana. Hatuna namna yote ya kuweza kumsaidia bwana. Na sisi tukijiingiza kwenye hili swala moja kwa moja ni kwamba ufalme utaweza kuteketea bwana. Inabidi tuweze kukaa mbali na hili tatizo. Ameakanyaga, hatuwezi tukamsaidia hata kidogo bwana. Mzee akasema da, nasikitika sana kwa sababu gani? Yule ndio mtoto inabidi aweze kufanya aweze kulisi kiti changu sasa. Kama mtoto wangu ndio hivyo atakuwa amepata matatizo kama yale, nani mwenye atalisi kiti changu eh? Nyinyi wazee wa baraza naombeni mpate kunisaidia bwana. Kama kuna namna ya kumsaidia tuweze kumsaidia. Lakini hapa mzee mwingine akasema hapana mzee, yani hapo cha kusaidia inabidi moja kwa moja uweze kwenda kwa nani? Muweze kwenda kwa yule mwanamama ili muweze mkaongee naye bwana. Ndio swala lenyewe lililobaki. Inabidi muende mkaongee naye ili muweze kuyamaliza kwa gharama yoyote ile. Na mkiendelea kuchelewesha chelewesha hivi, mwisho wa siku ni kwamba mambo yatazidi kuwa makubwa, na mwisho wa siku ni kwamba kijana wenu ndio hivyo akawa mfanya akawa ameweza kupotelea huko kwa polini bwana. Sasa mimi cha kuwashauri ni kwamba muende kwa yule mwanamama mkajaribu kuongea naye, mkiongea naye na mwisho wa siku kama atawakubalia mtafanyaje? Mtaweza kumtoa mtoto wenu kwenye hicho kifungo cha kichawi bwana. Sasa basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunaona mabinti wanachamba umbea kinoma noma. Wakati moja kwa moja mshikaji akawa anatoka sasa, unaambiwa alitoka nduki kinoma noma. Mshikaji akasema nye vipi, mbona mnakimbia? Sasa jamani, Prince tunakuogopa saa hizi jamani, tunakuogopa kinoma noma. Kwa sababu gani? Wewe uko karibu na yule mchawi. Yule mchawi ni mnyonya damu, yule sio mwanamke mzuri yule. Akasema jamani, sasa kwa kama yule ni mnyonya damu, mimi ni mnyonya damu. Sasa unaishi na yule mchawi jamani, wewe mwenyewe pia utakuwa unanyonya damu jamani, please naomba upate kutusamea. Walitoka unyoya wale. Mshikaji anashangaa. Nini tena hichi? Sasa huwezi amini kwamba mshikaji kila alivyokuwa anatembea bwana, ni kwamba watu wakimuona, jamani, huyo mme Mchawi huyo, mme mchawi jamani, ni nduki yani, watu wanatoka unyoya hadi sio poa bwana. Sasa ni kwamba watu hawakai karibu na mshikaji, yani naambia mshikaji saizi amekuwa kama sijui nini, yani anakimbiwa hadi sio poa bwana. Mshikaji hapa ndipo alianza kuamini kuwa kweli yule mwanamama ni hatari, maana mwanzo alikuwa anamchukulia poa poa, saizi ni kwamba kina dada kwa anachamba umbea, yani sijui saizi Prince amekweje, yani amemwacha mtoto mzuri anaanza kuhangaika na yule mchawi mchawi yule. Bora hata angetuchukua sisi, mbona si watoto nyepe nyepe wazuri wazuri tu, au atakuwa amelogwa yule. Sasa sio bure, yule atakuwa amelogwa yule, maana yule Prince nisikia taarifa zake kuwa anapenda sana wanawake. Sasa ona kilichomkuta. Wakati mmoja kwa moja kwa mshikaji alikopo zake nyuma anasikiliza kila kitu kinacho. Ndugu yake akamwambia, unasikia sasa wanavyokuongelea vibaya hao. Sasa ndio hivyo bwana, nitafanya nini sasa? Sina cha kufanya. Ni kwamba sasa kila mtu akiniona mimi anatoka unyoa kinoma noma, yani anakimbia hadi sio poa. Yani sielewelewi, si nifanye nini ndugu yangu hapa nilipo. Baada ya siku kadhaa tunamuona nani? Tunamuona mwanamama hapa. Sasa wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba bidada Anita. Anita alichokifanya moja kwa moja ilibidi afanye aje kuongea na huyu mwanamama. At least kama ataweza kufanya ataweza kumuelewa bwana. Sasa please nakuomba mwanamama nirudishie mume wangu. Nampenda sana. Kwa sababu mpuzi ni kudadeki zako. Nishakwambia ile sio mali yako wewe. Ile ni mali yangu mimi. Yule ni mume wangu sio mume wako. Sasa kwa bidada akapiga magoti. Akasema please nakuomba jamani, nampenda kinoma noma. Ni pombe tu zilizosababisha yule. Yule sio mtu mbaya. Akasema ni pombe. Unasema ni pombe kudadeki zako, mtu amenitafuna kitumbua mimi. Unajua mimi toka nizaliwe sijai tafuna kitumbua. Yeye ndio mtu wa kwanza kunitafuna kitumbua. Na alikuwa ameahidi mwenyewe kuaji kuniacha, atakuwa na mimi maisha yangu yote. Sasa leo hii unaniambia eti wewe ndio mke wake. Mimi najua hichi kitu cha namna hiyo. Sijui mimi kitu cha namna hiyo bwana. Naomba pate kuondoka hapa. Sasa kwa bidada akamsogelea pale akamshika miguu. Akamwambia pumbavu wewe, usinishike miguu. Kudadeki zako kwenda kuchezea kichapo wewe. Unataka nikugeuze kuku sasa hivi nikupike supu mimi hapa. Nikutembezee kichapo na hii fimbo yangu eh. Na nakuonya usije tena ukakaa kurudi hapa kudadeki zako wewe. Nakaa mbali na ekenea. Sasa uweze amini kwa bidada alitishiwa kinoma noma, aliona we nisije nikauawa nikawa kuku mimi nikaliwa supu hapa. Sasa ni kwamba alitoka unyoya hadi sio poa bwana. Sasa ni kwa bidada huku barabarani akawa anajiongelesha peke yake. Yaani aliona hadi viatu ni vizito bwana. Sasa wakati anatembea tembea hapa moja kwa moja ni kwa bidada akawa amepishana nani, akawa amepishana na huyu mzee bwana. Sasa ni kwa mzee akawa amesimama akamwangalia huyu bidada akasema mbona kama namjua huyu bidada, akawa amemuita pale. Bidada anashangaa. Vipi tena mimi akaangalia au kuna mtu anamuita mimi unaniita? Akamwambia ndio nakuita wewe. Basi moja kwa moja ni kwa bidada ibidi afanye aweze kumsogelea mzee akasema vipi binti yangu, mbona unaonekana una matatizo? Na mimi nakukumbuka vizuri wewe. Akasema unanikumbuka sana? Ndio mimi nakukumbuka vizuri bwana, ni kwamba wewe ulinisaidia mimi. Basi moja kwa moja ni kwamba mzee akana tukumbusha kuwa ilikweje kweje paka kama mfahamiana na bidada bwana. Sasa unaambia kuna kipindi huyu mzee alikuwa na maisha magumu, akawa anaombaomba hapa msaada bwana. Sasa na bidada alikuwa na rafiki yake hapa moja kwa moja wakawa wamemuona huyu mzee bwana anaomba msaada. Huyu rafiki yake kama amegoma kabisa kuweza kumsaidia na kumsaidia huyu mzee, lakini bidada akawa ametoa kiasi chake cha fedha, akawa mfanyeje, akawa anataka amsaidie nani, amsaidie huyu mzee bwana. Akasema mzee ana shida bwana, inabidi tuweze kumsaidia kiasi cha fedha. Akamwambia wewe utasaidia wangapi? Akasema bwana yeye acha potelea mbali bwana, mimi sina pesa ndio, lakini huyu mzee acha tumsaidie hichi kiasi cha fedha bwana. Sasa kwa mzee akawa amesaidiwa pale na nani, na bidada bwana. Sasa unaambia bidada alikuwa na roho nzuri kinoma noma, kama amemsaidia pale mzee akamuongezea na kiasi kingine cha fedha. Sasa unaambia mzee alifurahi kinoma noma bwana, na alimpa baraka bidada na kama amemwambia kuwa na ipo siku atakuja waonane bwana. Sasa bidada akamwambia usijali mzee. Basi moja kwa moja ni kwa bidada akawa anaondoka zake bwana. Bidada akawa anakumbuka sasa, jamani mzee, kumbe ni wewe. Akamwambia ndio bwana, ni mimi. Wewe ulinisaidia mimi bwana, mimi nilivyokuona hapa nimejua kabisa kuwa wewe una matatizo. Na kumpata kuulizia kwa mzee mmoja anaitwa Mwakatobe. Huyo ndio mzee pekee mwenye anaweza kukusaidia ili mume wako aweze kufanya aweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Na ukifika pale utakuta ujumbe wangu moja kwa moja nimemwachia yule mzee bwana. Na yule mzee nakuahidi kuwa atakusaidia na utaondokana na hayo matatizo yako bwana. Nenda saa hizi usichelewe. Baada hapo ni kwa mzee akawa ameguka anaondoka. Bidada akawa anamuita, anashangaa mzee hayupo bwana. Kwa mzee alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Bidada akawa anaangalia, mzee tena yuko wapi tena jamani? Huyu Mwakatobe ndio yuko wapi? Aisee, huwezi amini bidada baada ya amri ilibidi afanye aweze kuulizia kweli kwa Mwakatobe ni wapi bwana. Mwakatobe ndio huyu mzee bwana. Huyu mzee ni mganga. Akawa moja kwa moja bidada ameweza kufanya ameweza kuasili kwa huyu mganga bwana. Mganga akamwambia nimeshapata ujumbe wako kwa wewe una matatizo inabidi niweze kukusaidia bwana. Nimeombwa nikusaidie na mtu ambaye ulimsaidia, basi moja kwa moja ni kwamba mimi nitakusaidia, ila nitakusaidia kwa masharti tu. Na masharti yenyewe aliyompa moja kwa moja ni kwa bidada alimpa masharti ya kuchotelezea maji na kuweza kufanya na kuweza kumpikia chakula. Aisee, ni kwa bidada alipiga kazi leo hii kwa mganga kinoma noma, alipika chakula, alifanya usafi pale. Baada hapo ni kwa mganga Mwakatobe ilibidi amuite, akamwambia mimi nitakusaidia, nitatoka nitaenda kuongea na yule mwanamama, na mwisho wa siku ni kwamba yule mwanamama kama atanielewa, basi moja kwa moja ni kwamba mume wako atarudi kwenye hali yake ya kawaida bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mzee hapa kanaendelea kupiga manyanga yake pale, na uweze amini baada ya muda ni kwamba mzee Mwakatobe alikuja wapi? Alikuja kwa mwanamama Medusa hapa ili kuweza kufanya kuweza kuongea naye bwana. Na alikuwa anamuomba mwanamama aweze kufanya aweze kumwachia yule kijana bwana. Kwa sababu gani? Yule kijana kuna mwanamke wake ambaye anampenda kinoma noma, na kana msimu mwanamama kuwa hivyo anavyofanya sio vizuri, kwamba yule ni kijana mdogo bwana, anakosea tu. Lakini mwanamama akasema haiwezekani, ni kitu cha kiwezekana hata kidogo bwana. Ile ni mali yangu mimi, yule ni mwanaume wangu mimi, nimechaguliwa na mizimu na nimepatiwa. Wewe unakuja tena unaanza kuniambia eti mimi niweze kuachana na yule kijana?
Ni kitu hakiwezekani bwana. Mwakatobe, naomba upate kufuata njia zako, achana na njia zangu. Kama unataka vita na mimi useme. Lakini Mwakatobe akamwambia hapana bwana, unaofanya sio vizuri. Kumbuka kuwa sheria zetu haziruhusu kabisa kufanya hicho kitu unakifanya wewe. Kumbuka hii ni mchawi mkubwa sana, tena ni gwiji hapa kijijini. Sasa ndio mimi ni mchawi, lakini sitaki mtu aweze kuniingilia kwenye maisha yangu. Akasema Mwakatobe, unajua kabisa hasira yangu ikoje. Hasira yangu mimi nikikasirika tu kidogo hapa ni kwamba hichi kijiji kinafunikwa chote. Naomba usinifanye niweze kuwa na hasira kali. Mwakatobe akawa anaondoka zake bwana. Akamwambia lifikirie hilo bwana. Sina baada hapo nilikuwa mganga kama ameondoka zake. Unaambia mapenzi hayana mwenyewe kabisa bwana. Sasa kwa bidada pamoja na uchawi wake ugwiji, leo hii amejikuta amekufa ameoza kwa kijana bwana sasa ambaye ni nani? Ni Ekene. Sasa ni kwamba bidada alikuwa analia kinoma noma. Amepatiwa mapenzi, amepatiwa huba. Kwa hapo alipo amechizika sasa. Ni kwamba mtu mwenyewe mwenye amechizika naye ndio hivyo, ni mume wa mtu. Kwa moja kwa moja ilibidi bidada afanyeje? Hawezi kuachana tu na huyu mshikaji bwana. Sasa uweze amini kwamba baada ya muda ni kwamba mshikaji ilibidi afanye aweze kumfuata mwanamama bwana, aje amuombe msamaha. Lakini mwanamama alimlaumu sana, alimwambia Ekene, hichi kitu ni wewe uliyekisababisha. Mimi nilikuwa sio kuingia kwenye mahusiano leo hii bwana. Mimi nilikuwa sio kuteswa na mapenzi haya, lakini wewe kwa upuzi wako umefanya vitu vya namna hii. Ona sasa mimi ninavyoteseka. Ona unavyowatesa watu Ekene. Kwani uliamua kufanya hivi? Kwani unafanya tabia mbaya kama hizo? Lakini mshikaji alimwambia naomba mpate kunisamea. Alipiga magoti mshikaji leo hii kwa bishangazi hapa bwana. Kana naomba msamaha aweze kufanya aweze kusamehewa bwana. Kwa sababu gani? Mshikaji kweli alikuwa mkaidi, alionywa, lakini ndio nilikuwa mshikaji alikuwa ni mkaidi kinoma noma. Akaona haitoshi mshikaji akavua na ile joo lake lile la uprinsi aweze kulala zake chini bwana, aweze kumuomba mwanamama aweze kumsamehe. Kwa sababu gani? Hichi alichokifanya ni kibaya, kuweza kumtafuna mwanamama kitumbua chake na mwisho wa siku kuweza kumwacha mwanamama. Tunarudi huku upande wa pili ufalmeni, tunamuona nani? Tunaona familia imekusanyika bwana. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba hapa bishangazi. Sasa uweze amini kwamba alikuwa amekuja nani? Amekuja na mshikaji hapa ambaye ni nani? Ni Ekene. Leo inataka kila kitu kiweze kuishia hapa bwana. Sasa naombeni mpate kunisamee mfalme kwa kile kitu nilichokifanya, na huyu kijana mimi nimemsamee. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji alifurahi na bidada ndio zaidi alifurahi kinoma noma, ni kusikia kuwa bishangazi ameweza kumsamee mshikaji. Kwa bidada alifurahi kinoma noma bwana, na alikuja mbele ya bidada alipiga magoti na alimshukuru kinoma noma. Kwa sababu gani? Bidada alimsamee mshikaji bwana. Bidada paka alilala chini ase, lakini ndio kwa mwanamama anatoa maamuzi yao huku akiwa anaumia. Anaumia kinoma noma, yani mapenzi anamsumbua hapo, uba linamtesa. Aisee, huku mshikaji na bidada uweze amini kwamba kama amekutana alikuwa na fly kinoma noma. Bishangazi akamwambia mimi naondoka, naona kazi yangu iliyonileta hapa imeisha bwana. Sasa moja kwa moja kwa bishangazi akawa ameondoka, lakini alikuwa ameondoka kinyonge sana. Kwa sababu gani? Amemshampenda mshikaji, lakini ndio ni kwamba mshikaji ni mume wa mtu, kwa moja kwa moja ilibidi afanyeje? Aweze kumwachia mtu wake bwana. Sasa uweze amini kwamba mapenzi yalikuwa ni moto kinoma noma kati ya mshikaji pamoja na bidada, yani ilikuwa ni furaha hadi sio poa bwana. Sasa na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada waliweza kuoana na mwisho wa siku wakaja kuwa na maisha mazuri kinoma noma, na Mungu alikuja kuwa bless akaja kupata watoto mchere. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.